Twampongeza sana rais mtarajiwa Mheshimiwa Ruto, William Samoei Ruto, kwa kutaguliwa kama rais mteule wa Kenya, rais wa tano. Na mojawapo ya kitu ambacho kilimfanya yeye sehemu zetu apate kura kwa wingi, kando na hizi kura ambazo kidogo tunaona zilikuwa na tabu tabu hapa Mombasa, na hiyo itakwenda kotini, ni kwamba alitoa ahadi kwamba akishaingia ndani ya ofisi atatoa the first presidential order, executive order, kuregesha zile services za bandari zirudi hapa nyumbani Mombasa, kwa sababu zimeondolewa kwa njia ambayo si ya haki, njia ambayo imekwenda kinyume ya katiba. Na tukizungumzia hayo, uchumi wa Mombasa umekufa kabisa kwa sababu ya ukiritimba ama monopoly ya SGR na kuziondoa port services hapa zikapelekwa maeneo mengine kwa njia ya hila na dhila. Zikiregea hapa, watakaofaidi ni watu wa Mombasa. Na nikizungumzia watu wa Mombasa, hutaka nieleze zaidi, ni wakazi wote wanaokaa Mombasa hii, na Mombasa hii inakaa watu wa kila kabila, kila tabaka na kila dini. Kwa hivyo ile neema itakayokuja itamgusa Mkenya wote, na ni vizuri kwa Wakenya kwamba mambo yafanye kwa haki, wala hizi ofisi zinazotumika za kiserikali za dola zisitumike kwa njia ya kuwafaidi watu kibinafsi. Public office ni wadhifa, ni trust, ni kitu ambacho si cha mtu binafsi, ni kitu ambacho watumia kwa maslaha ya watu. Manake watu wametoa nguvu zile kwa mtu, azitukulie zile nguvu kwa maslahi ya watu, si maslahi ya kibinafsi. Ndio tunasubiri kwa hamu. Na pia kuna mapambano ya ugavana ambayo yatakuja hapo tarehe 23. Twaomba yafanywe kwa njia ya haki na sawa na uwazi, ili tuwe na mabadiliko ya kina. Tunahitajia poti yetu irudi na ile oda ya kufanya SGR monopoly iondolewe, ili matransporta wetu na wanaotegemea biashara ile iregeshe uhai ndani ya Mombasa hii. Asanteni sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.